Usisite kufuatilia taarifa yetu ya habari pia katika mitandao ya kijamii. Akaunti zetu ni Facebook TBC Habari, lakini pia hashtag TBC Habari. Unaweza ukatoa mchango wako hapo na tukaenda pamoja. Tunaanza na habari za kitaifa tukianzia mkoani Dodoma. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa anayemaliza muda wake Dr. Jakaya Kikwete ameongoza mkutano wake wa mwisho wa kamati kuu ya chama hicho mjini Dodoma na kusema kuwa anaondoka akikiacha chama hicho kikiwa salama na imara.
Mkutano huo wa kamati kuu ya CCM pamoja na mambo mengine unafanya maandalizi ya mkutano wa halmashauri kuu ya taifa pamoja na kuandaa ajenda ya mkutano mkuu maalum wa CCM utakaofanyika kesho kutwa siku ya Jumamosi. Mwandishi wetu huko mkoani Dodoma ni Marini Hassan Marini.
Ni sawa na kusema nyumbani kwake hapa. Mara hii chama hiki chenye historia refu na ya kusisimua kitashuhudia kada anayetoka nyuma kabisa akija mbele kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho, Dr. John Pombe Magufuli. Kila zama na kitabu chake. Unaona nini kwa mwenyekiti mtarajiwa?
Nazitizama zama za mwenyekiti mtarajiwa kwa kuona vitendo na mambo ambayo amefanya baada ya kuingia katika serikali, baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli amefanya mambo mengi na kwa haraka na kwa njia ambayo imewafanya watu wengi sasa wamuunge mkono, hata na wengine kujuta kwamba kwa nini hawakumpigia kura.
Mabadiliko haya ya uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi unakuja katika zama ambapo kuna fikra kwamba CCM kama imepuuza hivi dhana ya kubaki kuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi.
Mimi ninasema hizo zote ni hofu ambazo hazina maana, kwa sababu CCM bado ni chama cha wakulima na wafanyakazi, kwa sababu ndio walio wengi katika chama hicho.
Demokrasia hii ya tano ya kuchagua mwenyekiti, vyama vingine vinaonekana kubaki hapo hapo tu. Tunataka kusikia kutoka kwako.
Mimi nasema hapo kwa kweli umetumia neno zuri kwamba vyama vingine vimebaki pale pale. Sasa mimi navisihi hivi vyama vingine kwa kweli vijitathmini upya. Visipojitathmini upya, hii ya kusema ati oh, CCM sasa mwaka 2020 haipo, ni kujidanganya tu.
Karibu ya mwenyekiti mpya Dr. John Magufuli ni kwa heri ya mwenyekiti wa nne wa chama hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anayejivunia CCM kuiacha imara.
Maana bila msaada wenu CCM isingekuwa imara kama ilivyo hivi sasa. Wako watu walizani CCM ingekufa na walishajiandaa na salamu za rambirambi lakini CCM iko pale pale tu, na wale waliokuwa nadhani wangeibuka hawakuibuka na hawataibuka.
Wajumbe 2432 wanataraji katika kazi ya kumchagua mtu anayejipambanua sana kuwa ni mchapakazi. Ikiwa CCM ndani ya saa 80 zijazo inataraji kuwa katika sura mpya, ni mambo mawili makubwa. Kwanza, katika taifa ambalo demokrasi imeshika chachu sana, CCM inatangulia katika umri wa nusu karne. Lakini pili, je, CCM itaendelea kuwa ni chama chenye kuaminika? Mpiga picha hapa ni Shaban Kwaka. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.